Mami, mbona unalia?
Unafikiria hapa ni handu ha kucheka, madam?
Mami, najua hapa sio mahali pa kuchekwa, lakini lazima tu ningeuliza.
Tumeleta mkufi, madam.
Oh, mumeleta mfu wenyu?
Sio mufu, ni mkufi, madam.
Mami, mfu ni mtu ambaye amekufa, ni sawa?
Ni sawa, madam.
Relax mami, breathe in, alafu tuweze kuongeleshana, ni sawa?
Wacha nikijaribu, madam.
Sawa mami. Alikuwa anaitwa nani?
What do you mean alikuwa? Hata saa hii anaitwa, madam.
Pole mami, anaitwa nani?
Anaitwa Manase Njung'e.
Manase Njung'e.
Madam.
Jina la tatu ni?
Lazima mpaka hiyo, madam.
Inahitajika mami, lazima tuandike majina yote matatu.
Metho.
Okay. Metho.
Madam.
Alright. Kiini cha kifo chake ni nini?
Keni yake ako nayo, madam, kwa ukufi.
Sio kini mama. Kiini. The cause of the death.
Alipitwa na yeye ni kitereni, madam. Turein, turein.
Sawa basi mama. Alafu amekufia wapi?
Madam, si ni railways tu, sure. Unauliza nini hizo, madam?
Sawa mami. Sasa mtafanya hivi, mtaenda kwa chief alafu mtapewa burial permit, si ni sawa?
Permit, madam.
Permit.
Kwani lazima tupewe ruhusa tuzike mtu wetu, madam?
Lazima mami, lazima.
Oh, ingai.
Haya.
Niko na kiulizo, madam.
Uliza tu.
Nyinyi mnafanya ile kitu ya kupimana.
Huh?
Most notam.
Most?
Most topam.
Oh, mami, postmortem.
Madam.
Oh, inaitwa PM pathology na tunaifanya na shilingi 20,000, ni sawa?
Na sasa ni ya nini, madam, hiyo kitu?
Mami, si wewe ndio umeuliza. Si wewe ndio umeuliza mami.
Oi, pole madam. Na formalin mnaweka, madam?
Hata formalin pia tunaweka.
Ah, sawa. Na nguo tutajifalishia?
Hapana, hamwezi jivalishia nguo mami, lazima tufanye hiyo kazi yote.
Oh.
Hiyo kazi ni yetu na tutaifanya, ni sawa?
Aya, madam.
Haya, mtashughulika hawa maneno baadaye, lakini kwanza mwende kwa chief mkapewe permit, ni sawa?
Wacha tukienda, madam.
Haya, pole.
Pole yesi ponesha, madam.
Yeah.
Pole ciana ko icio.